Siku ya leo, muda ambao haupungui miezi miwili takriban, yale mambo ambayo yalikuwa yanawashughulisha watoto hawa kwa mwaka mzima, hasatan mambo ya kwenda mashuleni, sasa hivi hayamo tena. Wameingia katika kipindi cha mapumziko au likizo. Kunao watoto ambao wengine bado wanaendelea kusoma katika madaris za Kiislamu. Katika kipindi kama hiki wanajiendeleza katika masomo yao ya taalim, masomo ya dini, ya kusoma Uislamu na kujua Uislamu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wapo kadhalika watoto ambao hawasomi madrasa kipindi hiki kwa sababu labda hakuingia madrasa kabisa, au aliingia kidogo, lakini kwa sababu fulani mtoto yule alitolewa madrasa, labda mzazi wake aliona kwamba amehitimu, au labda kulitokea sababu ya mgongano wa madrasa na shule, mzazi kuona kwamba madrasa, shule au skuli imeilemea madrasa, akaamua mzazi yule kumtoa mtoto wake madrasa kabisa ili apate utulivu katika shule, au kwa sababu hana tena muda wa kusoma katika madrasa. Vyovyote vile itakavyokuwa, tunazungumzia kipindi ambacho watoto wetu wa Kiislamu wengi watakuwa katika faragha, watakuwa na free time kubwa sana. Umuhimu wa maneno haya ikhwani ni kwamba kipindi hiki, ingawa mimi na wewe kama mzazi tunaweza tukadhania au tukaona kuwa ni kipindi kifupi, miezi miwili, siku 60 na takriban, kupungua kidogo au kuzidi kidogo, si kipindi kirefu sana, ikawa ni sababu ya kutoyatia maneno haya au fikra hii maanani. Natija yake ni mambo makubwa, kwa sababu ndani ya kipindi hiki cha miezi miwili peke yake inatoshea kwa mtoto yule kusoma, kuona, kusikia, kutangamana na kujifundisha na mambo mengi, na mengi ya ambayo mtoto yule aweza kujifundisha ni mambo ya batil, mambo yasiyo ya sawa, mambo yaliyopotoka. Na muda wa miezi miwili ni muda mrefu sana kwa mtoto kujifundisha mambo kama haya. Mtoto inamtosheleza siku moja au mbili peke yake kujifundisha tabia fulani. Siku moja au mbili peke yake inamtosha mtoto kujifundisha tabia fulani, hasa ikiwa ni tabia mbovu. Seuze miezi miwili, seuze siku 60 na mtoto huyo akiwa ataachwa bila ya mazingatio na bila ya mzazi kufikiria. Mara nyingi hali zetu sisi kama Waislamu katika miji hii, wakati mashule kama haya yanapofungwa, kwa watoto wanaokwenda madrasa na hasa na hata wasiokwenda madrasa, maana hata wale wanaokwenda madrasa ni kipindi kifupi cha madrasa, wanasoma muda wa asubuhi peke yake, kuanzia baada dhuhuri hadi jioni, watoto wale vile vile wako free. Na wale ambao hawasomi madrasa kabisa, na kuanzia asubuhi mpaka jioni pia nao wako free. Hali ilivyo sasa hivi ni kwamba mara nyingi mzazi yule Yuaona ni kama mambo ya kawaida. Shule imefungwa, mtoto wake yotoka asubuhi, pengine akirudi ni saa 6 kuja kula. Asiwe na tambihi au fikra isimjie mzazi yule kwamba mwanangu huyu kuanzia asubuhi ameondoka, alikuwa wapi? Alikuwa akifanyaje? Alikuwa na nani mpaka muda huo? Hiyo ni ikiwa amerudi saa 6. Wapo wengine ambao kwa sababu ya umri wao unamruhusu kuendelea hata baada ya saa 6, akirudi ni jioni au usiku. Ada ikiwa ni hiyo ya watoto kwa muda wa miezi miwili, ya ikhwan ayuha almuslimun, haya ni maafa makubwa tunayajenga katika mujtamai wa Kiislamu. Hii ni taksiri kubwa ambayo mzazi atakuwa yuaishuhudia, yuaiona, na atakwenda kuulizwa nayo yauma alqiyama, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Watu wote watasimamishwa mbele ya Allah azza wa jalla kwa sababu ya kuulizwa. Kullukum ra' wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Katika watoto wale kutoka kuanzia asubuhi, ametoka kuanzia saa 8. Wewe mzazi isikujie katika akili, mtoto wangu huyu amekwenda wapi? Kuna mambo ambayo wanajifundisha watoto hawa, wanayafanya sasa hivi kutokamana na mazingira tulionayo. Kuna mikakati mingi ambayo ipo katika mazingira yetu ya tunayoishi nayo, yanayotukumba sisi kama Waislamu, ambayo mikakati hiyo ni vikwazo vikubwa mno katika tarbia ya watoto wetu wa Kiislamu. Mtoto anaweza kwenda kufatana na marafiki wasiokuwa wema, akaanza kumuonesha au kumfundisha mambo ambayo mtoto yule hajawahi kuyaona, labda alikuwa yayasikia peke yake. Inatoshea kwa mtoto wako kujifundisha kuvuta sigara kwa siku 2 au siku 3, ikamuingia sigara ile katika mwili wake katika hiki kipindi ambacho tunazungumzia maneno haya. Wewe mzazi usiwe na habari ya mambo kama haya yanayoendelea. Kidogo kidogo hadi mtoto wako atakuwa raibu wa sigara, kisha apande daraja, kisha achukue hatua ya juu zaidi na ya mbele zaidi kwenda kutumia uraibu mwingine ambao unazidi hapo. Mtoto aweza kufuatana na watoto ambao wana tabia za kufanya uhalifu na uovu na ubaya, kuwafanyia watu uhalifu, mambo ya uwizi na mengineo. Hata kama yeye mwenyewe hajakulia na tabia kama ile, lakini kwa sababu ni watoto ambao anafuatana nao, ukiwa na akili huwezi kupinga ya kwamba mtoto huyu bila shaka ataathirika kwa mambo kama haya. Miongoni mwa vikwazo vilivyomo katika tarbia leo katika mazingira yetu, ayuha almuslimun, kuna sehemu ambazo zimetengenezwa za cyber ambazo watoto wa Kiislamu huingia katika sehemu kama hizi, hasatan katika masiku kama haya ya likizo. Ndio siku munasib zaidi mtoto yule kuingia pale kuanzia asubuhi, kuanzia saa 8 hadi jioni, akae mbele ya kompyuta anajiliwaza na games za video, games ambazo zimetengenezwa kwa namna na mfumo ambao unaathiri fikra ya mtoto wa Kiislamu pakubwa sana. Hatuwezi kukhtalifiana hata dakika moja kwamba gemu hizi hazina faida yoyote kwa mtoto wa Kiislamu. Hili halina khilafu.
Lakini ambalo tunawajibika kama wazazi kulitambua ni yale maafa yaliyomo katika games kama zile za video games na online games zilizotapakaa leo katika masaiba yaliyopo katika kila kona ya mitaa ya Kiislamu. Na kila game imewekewa malengo yake maalum ya uhalifu, malengo yake maalum ya uharibifu, malengo yake maalum ya uovu. Mtoto anafundishwa kuiba, anafundishwa kufanya uhalifu wa hali ya juu kupitia kwa game iliyopewa kwa jina lake lenyewe ni uhalifu, Grand Theft, uwizi wa hali ya juu. Hii ndio game inayomshughulisha mtoto kwa masaa na masiku na mawiki, na kila akimaliza stage anaingiwa na hamu ya kuendelea mbele katika kufanya uhalifu. Vipi ataiba, na vipi anachukua silaha kuua, vipi anafanya uhalifu wa kumwaga damu, vipi ananyang'anya, vipi anaharibu, vipi anafanya mambo maovu bila ya kujali. Tena anasikia raha, maana anapata points fulani katika mchezo wake ule, kuhamasishwa mtoto yule na kutiliwa nguvu ili aendelee katika mambo yale ya ubaya. Usishangae kwa mtoto kuzoea mambo kama haya, anaweza kwenda kuona uhalifu baadaye mbele yake ni jambo la kawaida, sababu ni jambo ambalo analiona na analicheza kila siku katika games. Na games zingine zinafundisha watoto mambo ya uchafu, mambo ya ukosefu wa adabu, mambo ya kuona wanawake walio uchi, mambo ya kuona mambo shahwa za haram. Watoto wadogo ambao wamefika sinu tamyiz, miaka ya kupambanua baina ya sawa na isiyokuwa sawa, miaka ya kupambanua baina ya haki na batil, baina ya asawab wal khata. Anajaza katika bongo lake na katika fikra yake kupitia kwa macho, kupitia kwa kushuhudia, kupitia kwa mikono yake mwenyewe kuona kwamba mambo haya ya shahwa za haramu ni mambo ya kawaida. Anaona sehemu nyingi sana za mambo ya haramu ya wanawake mpaka inakuwa ni kama jambo la kawaida. Athari ya mambo kama haya kwa mtoto baadaye ni makubwa mno, kwa sababu fikra yake ile mtoto yule itampelekea kwenda kutafuta mambo yale aliyoyaona katika video games. Sasa kiuhakika yanaonekana vipi? Kiuhakika haya mambo yamekaaje? Na kuzidi umma wa Kiislamu kudidimia na kuanguka katika masuala ya tarbia. Watoto wanazunguka katika kipindi cha likizo, muda wao wa umri unapotea, na unapotea katika mambo kama haya yasiyokuwa na maana katika maisha, na yanapotea kwa kujaza katika fikra zao na akili zao na mwenendo wao mambo mengi ya batil na kadhalika. Watoto wale wanapoteza mambo ya wajibu. Wajibu mkubwa ambao unapotea kwa watoto katika vipindi kama hivi, jambo la kwanza kubwa sana linapotea ni swala. Nguzo ya swala ndiyo nguzo ya rahisi kabisa kupotea katika mida kama hii. Nazunguka mtoto kuanzia asubuhi hadi jioni asijue swala iko wapi. Wanaweza kupita grupu la watoto mbele ya msikiti, swala inakimiwa, Allahu akbar, Allahu akbar, vijana wanapita hao watoto wadogo wanaendelea na shughuli zao, wanatembea kwa miguu, wako katika baskili wanapeleka, wanaenjoy muda wao. Faradhi ya sala imepotea. Na labda kulikuweko na kule nyuma juhudi za kujenga bidii ya mtoto yule kusimamisha swala, Lakini kwa sababu ya taksiri ya mzazi ndani ya kipindi kama hichi, tusipozingatia kama wazazi, kinaweza kuleta maafa makubwa sana katika maisha yetu. Si watoto wa kiume na si watoto wa kike. Allah subhanahu wa ta'ala, ikhwani, atuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, enyi mlioamini zikingeni nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu pamoja na nafsi za familia yenu, pamoja na nafsi ya watu wenu. Ahli zetu ni wale tunaoishi nao, ni wale ambao tumepewa majukumu ya usimamizi juu yao, kuanzia mkeo mpaka watoto mpaka wale wote walioko chini ya usimamizi wako, hawa wote ni ahli. Ikiwa fikra yako ewe Muislamu itakuwa kwamba wewe wajibu wako umetekeleza wa Kiislamu, kwa sababu wewe uko sawa, kwa sababu unaswali, basi hawa wengine wasipotekeleza haya kuhusu, hii ni taksiri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwenda kinyume na haya ambayo alituambia katika Qur'ani tukufu, qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha almuslimun, tumetanguliza kueleza hali ya matatizo, hali ambazo tunaishi nazo katika maisha yetu hivi sasa kutokamana na masiku kama haya yaliyotukabili mbele yetu, kwa maafa haya tuliyoyataja, kwa taksiri hizi tunazozifanya, kwa matatizo kama haya makubwa yaliyoko katika jamii zetu za Kiislamu, tunaweza kujiuliza ni njia zipi ambazo zinaweza kutusaidia katika kutoka katika janga kama hili ili tujiepushe na maafa kama haya ya tarbia. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa, kama mzazi, kila mzazi anawajibika kuelewa na kufahamu ya kwamba tarbia juu ya mtoto wake ni jambo la kila siku, sio jambo la muda fulani, wala sio jambo la msimu fulani, wala si jambo ambalo, si majukumu ambayo yanaweza yakasukumwa kwa mtu fulani. Mambo ya tarbia na swala la tarbia ni swala la mzazi mwenyewe. Ukishaelewa ya kwamba wewe mzazi ndiye utakayeulizwa yaum alqiyama na Allah jalla jalaluhu, farrajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, az-zawju ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, waz-zawjatu ra'iya fi baitiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Kila mmoja ana riaya yake ambayo Allah azza wa jalla amempa. Tukishaelewa hivyo, basi utaelewa kusongea mbele ya kwamba tunawajibika kama wazazi kuwa na muraqaba, kuwa waangalifu juu ya harakati za watoto wetu kuanzia muda huu sasa hivi tunaozungumzia. Kama haya masiku yaliyopita kidogo labda ulikuwa huna tambii au hujayachukulia serious maneno haya, kuanzia sasa hivi bado wakati uko kurekebisha. Lazima uwe na mikakati ya kuona muraqaba, uwe na muraqaba juu ya mtoto wako kuanzia asubuhi. Uhakikishe kwamba ameswali salatul fajri pamoja na wewe, unakwenda naye msikitini kuswali salatul fajr. Baada ya pale umfanyie muraqaba wa harakati anazozifanya muda ule mpaka saa 6 atakuwa yuko wapi, anafanyaje. Kuanzia dhuhuri hadi usiku mtoto yule atakuwa anafanyaje. Unamwekea baramij zilizo na faida. Wala maneno haya hayamaanishi kwamba watoto wetu wasicheze. Watoto wetu hawaruhusiwi kujifurahisha au kuingia katika anshita, activity ambazo zitawaweka katika mambo yao ya nishati za kawaida za watoto. Mipira wanaweza kucheza, aina mbalimbali ya nishati wanaweza kufanya, lakini muhimu ni kwamba nishati zile unazifanya wapi. Mpira mtoto anaucheza wapi, anaucheza na nani, Kwa muda gani, kwa masaa wapi mpaka wapi. Kuwe na nidhamu. Muongezee mtoto ili katika kipindi kama hichi kiwe ni kipindi cha fawaid. Mwekee mtoto barnamij ya kusoma Qur'an. Mpangie mtoto barnamij ya hifdhi al-Qur'an. Mpangie mtoto barnamij ya kusoma na kujifundisha mambo ya dini, hasatan ikiwa mtoto yule ameshatoka katika madrasa. Aingie katika barnamij ya kujua kusali, ya kujua tauhid, ya kuijua Qur'an, ya kusoma sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya kuhifadhi baadhi ya sura angalau juzuu amma. Iwe ni injaz anaweza kuifanya mtoto katika kipindi kama hiki. Kisiwe ni kipindi cha dhayaa, kipindi cha upotofu, kipindi cha kupoteza muda na kupoteza umri wa mtoto, na mtoto kujifundisha mambo ya maafa haya ambayo tuliyatanguliza katika khutba ya kwanza. Wallahi ikhwan, ni masala mazito. Tunaweza kudhania sisi haya ni mambo ya kawaida, ukasema hii ni holiday tu ya mtoto kuenjoy, huu ni muda wa mtoto kupumzika. Lakini sio swala la kupumzika peke yake, bali anapumzika vipi mtoto yule ndilo swala la umuhimu zaidi. Mfundishe mtoto namna gani atakuwa ni kiungo bora, kiungo cha manufaa katika mujtamai wa Kiislamu. Kama unaweza kufuatana naye katika shughuli zako za biashara, nenda naye katika biashara. Una duka, mchukue kwako dukani ikiwa mtoto hana madrasa au amemaliza madrasa, au siku kama leo ya Ijumaa ambayo mtoto yuko free kabisa, mchukue katika shughuli ambazo mtoto yule anaweza kujifundisha mambo mengi ya kuamiliana na watu na kufanya mambo ya biashara, mambo yaliyo na manufaa na fikra ya mtoto. Lakini sio kufanya akili ya mtoto yule ni dumping site, ni pipa la kutia taka, pipa la kutia maovu, pipa la kutia mambo mabaya. Mzazi mwingine anakwenda kuchukua PlayStation kuileta nyumbani, fikra yake yamwambia afadhali acheze mambo yale akiwa kwangu nyumbani namuona. Wewe umeondoa nusu ya shari, lakini shari bado ipo pale pale, na inaweza kuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu ndani ya chombo kile ambacho umekileta nyumbani, ewe mzazi, mna maafa na madhara ya kutosha ya mtoto yule katika kumharibu akili. Kwa hivyo si swali la kwamba mtoto yupo nyumbani unamuona peke yake, bali ni mtoto anaweka nini katika akili yake na anasoma nini na anapokea mambo gani katika fikra yake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa anna ma'ahu wa 'ani sahabati jami'an wa 'anna ma'ahum bimannika wa karamik ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa 'ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil